Bwana, kumekuwa na story ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha msanii Harmonize na mwanadada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Sishkiki. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa huyu mwanadada kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiwa tarehe 15 ya mwezi wa tatu ni siku ambayo amezaliwa msanii Harmonize. Sasa mwanadada huyo aliweka ujumbe akiambatanisha na picha ya msanii Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram na maneno ambayo alikuwa akimtakia siku nzuri Harmonize. Lakini pia akaandika kwa hivi sasa nadhani hayupo single tena. Lakini pia msanii Harmonize ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram alionyesha viashiria kabisa vya kuwa kwenye mahusiano na mwanadada huyu, na yeye alikuja akacomment pia kwenye hiyo post ambayo alipost mwanadada huyo. Lakini pia aliandika hivi: I love you so different, baddest chick in the game, welcome to my life, Mungu huyu. Kwa hiyo hii ilikuwa inaonyesha huenda wawili hao wako kwenye mahusiano hivi sasa. Lakini pia mwanadada huyo alijipatia zawadi ya gari aina ya Range Rover, na msanii Harmonize aliposti gari hiyo ikiwa imempelekea keki siku yake ya birthday. Sasa tuachane hiyo story, nikupe story nyingine hapa. Kuna video ameshare msanii Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ukienda kule TikTok utaikuta. Ameshare video akiwa anacheza wimbo wake mpya. Inaonekana ni bonge moja la wimbo akiwa anafurahia ndani ya mahusiano mapya, lakini pia akiwa anacheza wimbo huo kwamba anamficha. Sasa tazama vizuri, kama unaweza ukanyapia nyapia na macho yako, pia unaweza ukaona mwanadada huyu ni yule yule ambaye anafahamika kwa jina la Sishkiki kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni maarufu huyu na ana mashabiki wengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, anakaribia mashabiki 100,000, na ukipita kwenye picha zake ni wa moto kweli kweli kwa wale ambao wanamfahamu. Sasa ameshare video hii ambayo unaitazama hapo, lakini kwa nyuma amemficha mwanadada huyo. Ukitazama vizuri bwana utajua ni mwanadada huyo huyo ambaye ndo alimuishi msanii huyo Harmonize ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa tarehe 15 ya mwezi wa tatu. Una maoni gani kupitia story hii? Na zenda kufuatilia hapa tukapata taarifa zaidi ya kujuza kupitia hapa hapa Msasa Online. Cha msingi subscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.